Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 148(2)(a) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29(5) cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maofisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha Luteni Usu kuanzia leo tarehe 8 Februari 2020. Mungu awasaidie.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanavaa vyeo vipya baada ya kutunukiwa kamisheni.
Your Excellency the President and Commander-in-Chief, invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers are now entitling their new ranks.
Kwa niaba ya maafisa na askari na watumishi wa umma wa Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali kutunuku kamisheni. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya utangulizi huo, sasa naomba kuwasilisha maelezo mafupi ya kozi ya maafisa wanafunzi kundi la 67 la mwaka 2019 uliowatunuku kamisheni muda mfupi uliopita. Kozi hii ilifunguliwa rasmi tarehe 28 Januari 2019 ikiwa na jumla ya wanafunzi idadi 126 wote wa Tanzania. Katika idadi hiyo wanaume walikuwa ni 101 na wanawake 25. Walioachishwa mafunzo ni maafisa wanafunzi idadi 26 kwa sababu mbalimbali zikiwemo ugonjwa, kushindwa kufikia viwango vya ufaulu pamoja na waliokimbia mafunzo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, katika kundi hili lililopo mbele yako, maafisa wanafunzi idadi 28 walijiunga na wenzao baada ya kufanya mafunzo nje ya nchi. Mchanganuo wao ni ifuatavyo: China idadi wanafunzi 10, India idadi 2, Kenya idadi 5, Morocco idadi 9, Uingereza idadi moja na Ujerumani idadi moja. Mheshimiwa Rais, maafisa uliowatunuku kamisheni leo idadi yao ni 128, kati yao wanaume ni 108 na wanawake 20. Aidha, maafisa idadi wanne uliowapa zawadi kwa kufanya vizuri zaidi wana elimu ya kidato cha sita mchepuo wa sayansi. Hawa ni wale waliofanyia mafunzo katika chuo chetu cha mafunzo ya kijeshi cha maafisa wanafunzi Tanzania. Vile vile wapo maafisa wawili waliofanya kozi nje ya nchi, ambapo mmoja ana elimu ya bachelor degree in aeronautical systems na mwingine ana elimu ya bachelor in air navigation. Kwa upande wa afisa uliyemvisha bawa kwa niaba ya wengine, ana shahada mbili. Ya kwanza ni Bachelor of Engineering Aircraft Systems and Operations, na ya pili ni Bachelor of Military Science Aviation Flight and Command.